Mjadala kuhusu ukarabati wa uwanja mkuu wa taifa kwa maana ya Benjamin Mkapa. Hii ndiyo Tanzania sasa, nchi yetu. Hata jambo usilolijua, yani kila mtu mjuaji. Nimeona mijadala wanasema bilioni 31 nyingi vipi? Uwanja ulijengwa kwa dola milioni 56, ukarabati wake after 18 years ufike dola milioni 13. Ndugu zangu, ule uwanja kama tungeujenga kwa thamani ya leo, kwa maana ya pesa ya leo, tungejenga uwanja kama ule au tujenge uwanja kama ule, hauwezi tena kuwa dola milioni 56. Nadhani wote hapa tunakubaliana. Yaani haiwezekani uwanja uliojengwa kwa dola milioni 56 mwaka 2010, 2005 uwe na value ile ile ya leo baada ya miaka 18. Vyovyote vile itakavyokuwa, ukenda ukiconvert hiyo dola wakati huo ukaileta katika thamani ya sasa, inaweza ikafika mpaka dola milioni 80 mpaka 90 na kupanda kwa vitu. Kwa hiyo wakati mnapojadili haya mambo ya kila kitu, kuna mnajadili upigaji upigaji, hii ndio wakati mwingine mimi naonekana mtu wa hovyo hivi. Unapata wapi nguvu ya kujadili wewe dola milioni 13 za ukarabati wa uwanja wakati hujawahi kujenga hata banda la kuku la shilingi 200,000? Nguvu hiyo unapata wapi yani? Yaani wewe hujawahi kujenga banda hata la kuku, unaenda kujadili mambo makubwa ya dola milioni 13. Banda la 200,000 kazi unashika mtandao unatukana tu. Kuna upigaji, kuna wewe ushawahi kumjengea baba yako au mama yako banda la kuku? Unapata wapi nguvu hizo? Nyinyi mnazipata wapi? Mnajua thamani ya vitu? Mimi naona serikali katika jambo hili imefanya jambo jema, na sio kila mnachokifikia nyinyi mnawaza upigaji. Kuna jamii fulani ya watu yani wao wanaona yani kama Tanzania yao peke yao hivi, chochote kile kupigaji, chochote kile ni upigaji. Piga nini wewe? Nawaza kufikiria nini? Yani nchi wakati fulani bwana, sijui na vitu gani. Sasa wanapiga nini pale? Dola milioni 13 nyingi kwa ukarabati wa uwanja ule, na wameeleza wanafanya nini nini nini. Mimi naomba tu serikali, prove them wrong, wekeni ukarabati ambao kila mtu siku ya kwanza atakayeona uwanja wa Mkapa aone yes, hapa chuma kimekarabatiwa, viti, system, mifumo. Pale kuna shida sana kwenye mifumo ya sound. Sisi tuliwahi kutumia sound za pale ni hatari, hujui hii mic itakukatikia saa ngapi, eko tupu uwanja mzima. Badilisheni hivyo vitu, ondoeni hivyo, lakini kubwa, fungueni na mageti yale mengine. Yani haiwezekani. Unaenda mpirani kunakuwa na msongamano, haipo. Wote nyinyi mnaosimamia wakubwa, mna exposure, mnasafiri, mshawahi kuona msongamano wakati wa kuingia na kutoka ndani ya uwanja? Wapi? Uwanja gani mkubwa duniani? Kwa hiyo hilo liko ndani ya uwezo wenu, wala hilo sio la ukarabati, ni kuamua tu kutumia na milango ile ya Mbagala kule ya kuelekea Chang'ombe Dusi, yani mpunguze traffic, iwe rahisi mtu kwenda uwanjani duniani ni kama picnic, ni kama anakwenda kwenye holiday. Lakini taifa hapa au kwa Mkapa tuseme kwenda uwanjani wakati fulani ni adhabu. Vyoo vile hatari, fumueni hiyo mifumo ya vyoo vyote, lakini wekeni system ambayo mtu viti viwe na namba. Mtu kakata mpata shilingi 2,000 yake, lakini dakika 5 namuona kakaa VVIP au VIP. Haiwezekani, haiwezekani. Thamani ya mtu aliyokata VIP A au VVIP au Royal haiwezi kulingana na mtu aliyokata 3,000. Hao wote ni binadamu, lakini huyu kachagua kata 3,000, mwingine kakata laki. Vipi wakae pamoja? Dunia haiko sawa, haiko hivyo, dunia haitaki hivyo. Ndio maana hata pepo zina daraja, kuna Firdaus, sijui kuna Alijin, kuna mapepo ya kila aina. Kwa hiyo na nyinyi watu wetu wakubwa tunawaomba sasa, mnapotengeneza au mnapokarabati uwanja, watu wakae kulingana na siti alolipia. Yaani mtu anakwenda na punch, hakuna mambo ya kukaa sijui wamekuja watu anachukua tiketi. Huu ni mtupu, tiketi gani inachukuliwa na watu? Ndio unaingia ndani, ndio unaingia ndani, ndio mfumo. Wekeni system nzuri, lakini sio baadaye tena taa sijui mara generator. Hivi vitu hivi Lazima tuvuke. Yaani hii serikali ya awamu ya sita haipaswi tena kurithi vitu ambavyo sio hadhi yake tena. Hii serikali ishavuka katika mambo mengi. Jitahidini wakubwa, nimetoa rai kama mdau mkubwa wa mpira, lakini nimetoa rai kama mtu ambaye na exposure, naona viwanja vya wenzetu, najua. Kwa hiyo na nyinyi jitahidini tusirudi kule. Yaani sio siku ya kwanza baada ya ukarabati foleni linatoka kutoka geti namba 1 mpaka kule chuo cha Kiislamu au mpaka kule Nelson Mandela Road. No, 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 haiwezekani. Fumueni yale mageti, ongezeni mageti mengine, ongezeni. Yaani mpirani mtu akenda shehe inamchukua dakika 1 tu kuingia, na ndio maana unaona mechi za wenzetu zikiisha within 2 minutes mpaka 3 minutes uwanja mweupe. 2 minutes, 3 minutes uwanja mweupe, watu wote washaondoka. Lakini hapo utakuta tunafunguliwa geti mawili tu. Tena mageti yenyewe yafunguliwa kwa mbinde. Inawezekana meneja siku hiyo hamu yake kachelewa kurudi nyumbani, kapiga maji, geti inafunguliwa saa 7 mchana, utakosa foleni shehe. Kwa hiyo rahisisheni mifumo ya kuingia uwanjani ili watu wetu wengi wanakuja, watoto wanakuja, kina mama wanakuja, wazee wawe na hamu ya kwenda mpirani, sio kwenda wanakwenda nguvu kazi pia. Hata wazee na wana hamu ya kuangalia mpira, wanawake wana hamu ya kuangalia mpira, even watoto. Hiyo itawezekana kama mtarahisisha mifumo ya uingiaji na utokaji wa uwanjani. Yaani ukienda uwanjani uhisi kwamba uko kwenye sehemu ya burudani. Sound badilisheni. Sound walizotuwekea mara ya kwanza ndugu zetu wa China hazikuwa sound, ilikuwa ni kigizo, ni mambo yalikuwa yanafanyika mambo ya kibaikoko baikoko. Yaani wewe muziki unalia kama vile muziki wa baikoko, ukiwasha hivi mic unasikia. Hatuwezi kuendesha National Stadium au Benjamin Mkapa Stadium kwa level hiyo. Na wale ambao wanapiga piga kelele kuna upigaji wapuuzeni. Hawa wapo kila mahali. Hawa jamii hii ipo, hamwezi kuizuia, na ipo na itaendelea kuwepo. Na mtu ambaye hajawahi kujenga hata kibanda cha kuuzia karanga anajadili upigaji kwenye jambo kama lile. Kwa hiyo hawa wapuuzeni tu, ni watu wapuuzi na maisha yao wanaendesha hivyo hivyo kwenye social media, watukane. Mtu anaweka bando la 1000 kwa ajili ya kutukana tu watu siku nzima. Sasa wao utabishana nao watu. Nani si ndio mko serikalini? Kama teni wawili watatu, toeni kafara kidogo. Ndio nchi inavyoendeshwa. Asante.